Matano ili kwenda kupambana na Goliati aliyekuwa tishio. Goliati alikuwa tishio kubwa, kama ambavyo leo kuna Goliati corona. Hey, sema Goliati corona. Goliati naye anakuja kwa vitimbwi, kwa vitisho. Goliati corona. Daudi alipochukua mawe matano, jiwe moja tu lilimaliza kazi. Na hapo pia nikazungumza juu ya imani kwamba lazima twende kwa imani zaidi. Kama Daudi angekuwa hana imani, asingeweza kupambana na Goliati. Ilikuwa sio rahisi, kwa sababu Goliati alikuwa anamzidi kwa kila kitu. Na leo hii korona inaonekana kama inayazidi magonjwa yote, lakini yupo Mungu anayetushindia. Haleluya! Nataka leo, kabla ya leo tu niseme juu ya Jumapili. Katika mtazamo huu wa jinsi Daudi alivyoshinda, tunaenda kumshinda Goliati korona. Katika mtazamo huu, mwezi huu wa tano, tukimimina mioyo yetu tukaingia kwa imani zaidi, Mungu anaenda kuonekana kwa sura kubwa sana. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Bwana Yesu makofi makubwa ya nguvu. Kwa hiyo mwezi wa tano Mungu anaenda kuonekana kwa watu ambao wana imani, kwa watu ambao wanakuja kwa ujasiri na kumtegemea Mungu. Mungu ataonekana. Nasema Mungu aonekane kwako kwa jina la Yesu. Sasa leo tuangalie zaidi hapa kwenye Zaburi. Twende Zaburi sura ya 91. Zaburi 91 mstari kuanzia wa kwanza. Fuatilia kwa makini. Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Utakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Mungu ndiye ngome yangu na ndiye pekee nitakaye mtumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu hapa anasema nitamtumaini Bwana. Kuna mtu hapa anasema tumaini langu ni Bwana wa mabwana. Mstari unaofuata, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Tauni iharibuyo. Tunaposema neno tauni, tunazungumza magonjwa ya mlipuko. Jina la Bwana libarikiwe. Magonjwa ya mlipuko ndiyo tauni. Tunakumbuka wakati ule katika Samueli wa pili sura ya 24, sura ya mwisho ile, mstari wa 15, tunaona yule malaika aliyekuwa anaua watu hadi wakafikia 70,000. Tujikumbushe kidogo pale uone ile nayo ni tauni. Alafu tutarudi hapa kwenye Samueli, kwenye Zaburi. Samueli wa pili sura 24 mstari wa 15. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili ya uharibu, malaika akanyosha mkono, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Na yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi.
Daudi alipomuona malaika, Daudi alimuona malaika anayeharibu tauni. Si lazima awe shetani. Na ndio maana nawaambia watu mara nyingi, tauni kama hizi si swala la kukemea tu, toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka. Kumbe unayemkemea ni malaika. Huyu ni malaika alikuwa ametumwa na Bwana kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu watu walikuwa wamejichanganya, kama ambavyo leo pia watu wamejichanganya. Na nilikuonyesha siku moja nilipoenda kuhubiri, nilikuwa nahubiri Amerika, nikazuiwa, nikamwambia usiguse mambo ya ushoga, utafutiwa visa yako itafutwa na utafukuzwa kama mwizi. Basi na mimi nikahubiri hivyo hivyo kimya kimya. Lakini ushoga na mambo kama hayo ya mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, hayo ndiyo yalisababisha Sodoma ikachoma moto. Lakini bado najua wako wengi wanaosema wale kumbe wabaya sana. Kwa taarifa yako, dhambi mbaya sana mbele za Mungu ni ya ushirikina, ni ya kuabudu miungu mingine ambayo Waafrika wengi tunafanya. Hiyo ni mbaya, kila mara ilipeleka Israeli utumwani, kila mara ilisababisha Israeli wewe maskini. Na mtu akiniambia akaniuliza, kwa nini Watanzania ni maskini? Umaskini wa Tanzania unatokana na nini? Ni watu kuabudu miungu mingine, ni watu kwenda kwenye makaburi, ni watu kutambika, ni watu kwenda kwa mganga. Hii ndio dhambi namba moja ya Waafrika na Watanzania, na inasababisha watu wanakuwa maskini. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Wasije wakasema wale wabaya sana. Sawa, nao wana matatizo yao. Hiyo Europe yote na kuja mpaka huku mpaka Amerika yenyewe. Sasa turudi pale kwenye Samueli, nilikuwa na kuonyesha tauni. Hebu sema tauni. Tauni ile ikaharibu watu, tauni ile ikaua watu 70,000. Lakini anasema kama unamcha Bwana utakaa kwenye uvuli wake. Tumeenda mpaka mstari wa 3, ni Zaburi 91 mstari wa 4, anasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake na ngao na kigao. Anaendelea anasema hutaogopa, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Hutaogopa tauni, hutaogopa hofu ya usiku, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele urukao adhuhuri, wala tauni irukayo. Hautaogopa kwamba tauni imekuja usiku, tauni imekuja mchana, tauni imekuja majira yoyote, hautaogopa. Hatutaiogopa korona. Tutaendelea kumwamini Mungu na muujiza unakuja kwa jina la Yesu. Lakini hapa pointi kubwa ni kumcha Bwana. Unapokaa kwenye uvuli, kumbuka pale tulianzia, tulipoanza, anasema akaaye mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tunakaa kwenye uvuli wa Mwenyezi, tunakaa kwenye uvuli wa Mungu, tunakaa tukiwa salama, hatuogopi tauni. Anasema hata ile tauni ya usiku haitakupata. Ni kama wakati Israeli wakiwa Misri, alipita malaika anaua kila nyumba, kila nyumba mzaliwa wa kwanza anaua, lakini nyumba zilizokuwa na damu, nyumba za Waisraeli hakufa hata mmoja. Mungu aiponye familia yako kwa jina la Yesu.
Mungu aponye watoto wako kwa jina la Yesu. Anaendelea, anasema ijapo watu 1000 waanguka shavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ubavuni mwako, maanake unasikia pale wamekufa watu wawili, pale wamekufa, hapa pembeni jirani yako amekufa. Na leo tunasikia Uingereza wamefikia hadi 30,000, Marekani wamefikia nadhani 70,000. Unaona? Lakini utasikia pale wamekufa pale. Anasema hata wameanguka hapo ubavuni mwako hautaogopa. Simama mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa kumbe hapo la muhimu ni kukaa kwenye uvuli wa Mungu. Cha muhimu sana kipindi kama hiki tuwaelekeze watu waokoke. Kipindi kama hiki tuwaelekeze watu wamjue Mungu. Sio watu tu wategemee kuja kuombewa. Halo. Anayekaa kwenye uvuli wa Mwenyezi ni mtu aliyempa Yesu maisha. Haleluya. Yaani ukishampa Yesu maisha unafunikwa, unakuwa kwenye uvuli. Na yeye mwenyewe Mungu anasema usiogope. Hata kama pale wamekufa 10,000, 2,000, 3,000, pale wamekufa, usiogope, maana uko kwenye uvuli. Ukiwa kwenye uvuli wa Mwenyezi, uko salama. Ukiwa tu kwenye mwamvuli, mvua haikunyeshei, hata jua halikupigi. Kwa hiyo unapomwamini Yesu, unapookoka, unakaa ndani ya Yesu, unakaa kwenye uvuli wa Mwenyezi. Jina la Bwana libarikiwe. Hii sura laiti ungeenda ukaitafakari nyumbani vizuri sura yote. Anasema 1000 wakianguka, hata kama ni 10,000, hakuna kuogopa. Anasema mstari unaofuata, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kumbe malipo ya wasio haki ni pamoja na hizi tauni. Malipo ya wasio haki ni pamoja na magonjwa yasiyoisha. Malipo ya wasio haki ni pamoja na kurogwa. Mchungaji, niombee, nalogwa, nalogwa. Sasa unalogwa, unatakiwa tu uokoke, usimame. Mchawi mwenyewe akikuona anakimbia. Lakini kama hujaokoka, ruksa kulogwa. Ruksa. Yaani unalogwa, kulogwa ndio mtindo mmoja. Na magonjwa yasiyoeleweka na mikosi. Mikosi kwenye kazi, mikosi kwenye biashara, mikosi kwenye ndoa, mikosi kwa watoto. Yaani ili kusudi tu tiwe hasara, uwe na hasara. Lakini baadaye ni kifo. Lakini ukiokoka, ukasimama, ukatulia, matokeo yake unakaa kwenye uvuli wa Mwenyezi. Na hapo anasema usiogope. Hata ungeanguka hapo ukasikia watu watano wamekufa, sijui 10 wamekufa, usiogope. Usiogope, unakuwa kwenye uvuli. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ninakuomba ukaisome sura yote hii.